Na tumpongeze Hersi kwa kuendelea kumbakisha Diarra kwa kuongeza miaka miwili. Yaani Hersi anaongeza zile silaha. Akishakujua we ni mali. Lakini vile vile mashabiki tumeenjoy siku ya leo kumuona Chuga. Yes, ndani ya dakika kadhaa alizozicheza pale ametuonyesha yeye Chuga bado na yeye yuko kwenye asilimia 25. Bado. Mimi nikuhakikishie Yanga hii kama itafika kwenye asilimia alizozisema mwalimu, shughuli wanayo. Shughuli wanayo.
Ushindi wa leo unamrudisha Young Africans kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara. Dalili njema hizi kuelekea msimu huu.
Tuliwaambia Simba pale kileleni mmekaa kwa masaa 72. Fanyeni usafi kabisa. Sehemu ile sio sehemu ya kuchimba dawa, tafadhalini. Tuliwaambia Simba mnakaa kileleni pale sio sehemu ya kuchimba dawa. Na wameondoka. Tulikuwa tunajua kabisa Simba pale amekwenda kukaa pale atafanya uchafuzi, lakini tunamwambia kile kitu unachokiona kile ni kiti cha Young Africans. Kwa hiyo usiende kuchimba dawa pale juu tukakuta mazingira machafu. Sasa wewe uone tumeenda kwa kishindo. Mwenye nyumba karudi kwa kishindo. Wewe unakaaje pale? Alafu kwa ushindi wa kupewa. Ushindi wa kupewa.
Sijaiona kadi nyekundu leo.
Na hutaiona kwa Young Africans. Kadi nyekundu kwa Young Africans hutaiona kwa sababu kwanza tuna walimu ambao wanafundisha discipline, nidhamu. Young Africans hawafundishi genge la wahuni. Huwezi kwenda kuokota okota wachezaji ambao wengine wahuni. Mchezaji tu mechi yake ya pili au ya tatu anaanza kucheza mieleka. John Cena yeye, sijui nani yule mcheza ngumi anapiga vipepsi sijui yeye, kila kitu wewe. Young Africans haileti wachezaji wa kaliba hiyo. Imeleta wachezaji ambao wametoka wamefundishwa na wazazi wao.
Vipi maiki yangu?
Wamekuja wachezaji ambao unamuona mchezaji ni mstaarabu ndani ya pichi. Wewe umeshuhudia nani unamuona anapiga viwiku? Nani unamuona anapiga vipepsi? Baka mwenyewe uliokuwa unamjua wewe alikuwa wakati mwingine anacheza cheza rafu. Sasa hivi ameshakula darasa la kutosha. Wachezaji wetu wanatupambania na wanacheza pira safi na tuna enjoy safi.
Wakwenu anashinda, wakwao bado anaendelea kustaki staki.
Na ataendelea kustaki kwa sababu
Ila wamesema wanampa muda.
waendelee kumpa, kwa sababu ngoja niwaambie, subiri nikwambie kitu kimoja.
Kuwashangaza.
Kwanza mashabiki wa mnyama lazima wajue hao wachezaji ambao wamevuka kwenye hili dirisha, hao ndo wachezaji wao, si umeelewa? Hao ndo wachezaji wao. Wachezaji waliovuka hao ndo wachezaji wao. Ukimuona Dumbia ndo mchezaji wako, usimchukie, endelea kumpenda. Ukitaka kuangalia vizuri, angalia sisi Young Africans namna ambavyo tumekuwa tukimsupport Dumbia. Tunamsupport kwa sababu tunajua ni mali. Kuna siku Dumbia ataweka hata chuma tatu. Kuna siku Dumbia ataweka chuma tatu, mimi nakwambia.
Naamini
Dumbia mali ile. Ile mali. Dumbia mali. Na asifananishwe na mtu yoyote. Kwa sababu mimi nikimwangalia kabisa Dumbia, ile mali. Asifananishwe. Yaani akitoka Shashamani anafuata Dumbia. Sasa kama
Na Kizinga Kangwanda, Albert Kangwanda muona?
Nimemwona Albert Kangwanda, fundi kweli kweli. Aliyemleta ana kiti chake peponi.
Aliyemleta Kangwanda?
Ana kiti chake peponi.
Wanasema bwana wanamlinganisha na Libasse, vipi?
Albert Kangwanda ni mchezaji mwenye kalba ya pekee. Albert Kangwanda ni moja kati ya wachezaji bora barani Afrika. Albert Kangwanda ni MVP wa nchi anakotokea Clatous Chota Chama, Zambia. Moja kati ya wachezaji bora barani Afrika. Ukizungumzia wachezaji 10 bora katika bara la Afrika, Albert Kangwanda lazima utakutana naye, naye yupo pale. Kwa hiyo viongozi wa Young Africans kumleta Albert Kangwanda, Albert Mangao, astaghfirullah, wamefanya kazi kubwa sana na wanajicho. Anaitwa Albert Kangwanda, ukipenda mwite Albert Ngao. Si umeelewa? Kichwa cha Albert Kangwanda alichokipiga pale Zanzibar, kile kichwa kimekwenda kushinda vichwa vyote vinavyokaa kwa binadamu. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, ni moja kati ya mchezaji bora ambaye tumepata na tunashukuru Mungu. Viongozi wa Young Africans wanaendelea kuwa na jicho la kuangalia mbali, scout yao imenyoka. Ukiambiwa Young Africans imetumia bilioni 15 kwenye usajili wa wachezaji, ni bilioni 15 kweli. Sio wale ambao wanashindwa hata kutoa bilioni 1 kwa mchezaji. Yaani hapo unaiona Yanga hii, hujamuona Kiasisi Stefan. Yanga hii unaiona, hujamuona Selemani Mwalimu, Sele Gomez, hujamuona akifanya mambo yake. Bado kuna wachezaji wengi hujawaona. Clement Mzize hujamuona, hujamuona Dickson Job. Yaani bado wachezaji wengi. Yaani Yanga hii inaweza ikapanga vikosi viwili. Young Africans inaweza ikaamua kikosi kimoja kitangulia Arusha, kwa ajili ya kucheza na Fountain Gate na kikosi kingine kisalie hapa kwa ajili ya kupambana na Pamba Jiji wanaokuja hivi karibuni.
Nani unaweza kufananisha na Kangwanda hapa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara?
Hapana, Albert Kangwanda kwenye nafasi anayocheza ni wachezaji watatu tu. Ni wachezaji watatu tu. Ukiachana na Albert Kangwanda kwa mguu anaotumia kuna Azizi Stefano, kuna Chuga, lakini kuna Mohamed Hussein Shabalala. Ukiachana na hao wachezaji wengine, ogopa matapeli, hakuna mchezaji ambaye anaweza akafanana na hao na kutoka kwenye timu zingine. Yeah.
Walikuwa wanamzungumzia sana Shashamani kwamba oh, sio na nini. Umeliona leo goli la leo?
Ilikuwa ni swala la muda. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa na roho ya kufunga. Unaweza kuona tu mara baada ya Shashamani kupiga ile ndoo pale pale akaanza kupima hatua za viwanja. Huyo huyo huyo, pima heka zake 2 3 4, safi mpaka kati. Umeona bwana? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza sisi wenyewe mashabiki wa Yanga tunajua ni mchezaji ambaye anytime anything atafunga. Sio, umeelewa? Tuna uhakika naye, sio mchezaji wa kumpa muda. Yule sio Dumbia baba. Ile ni mali imetoka mbali. Nakwambiaje? Shashamani ni mchezaji ambaye Afrika yote inamfahamu, amezaliwa kwa ajili ya kufunga. Shashamani ni mchezaji ambaye ametoka kwenye nchi ambayo inamiliki kombe la klabu bingwa barani Afrika mpaka sasa hivi, na ni nchi ambayo timu aliyokuwa anachezea yeye pale alipo ana medali ya klabu bingwa barani Afrika, amechukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni swala la muda. Kwa hiyo Young Africans kupitia GSM na Harris tumekwenda kumchukua mchezaji bora kwenye timu bora barani Afrika, tumemleta kwenye utawala wetu. Kwa hiyo ni mali yetu. Kwa hiyo hatuna shaka. Waarabu wanasema la mashaka fihi Shashamani. Hakuna mashaka kwa Shashamani. Hey. Ndio.
Bana, kama tujaendelea bana, ndugu zenu wameenda kule nani? Kule Meja. Ulikuwa na taarifa?
Unaambia hapana, ndo nasikia.
Ndio wametangaza wameenda kule Meja.
Sawa.
Wamekimbia kule.
Hamna shida, waache waende kwa sababu hata msimu uliopita walienda pale. Ulikuwa ni uwanja mzuri kwao, wameutumia vizuri. Dakika za mwisho wameukosa ubingwa kwa kupitia uwanja ule. Kwa hiyo walikuwa wanacheza na watoto wenzao, walikuwa wanacheza na wachezaji timu ambazo wanalingana nazo kwenye viwango vya ubora Tanzania. Zile zote ambazo zimecheza katika uwanja wa Meja Jenerali, waliocheza na Simba na wakashindwa kupata matokeo pale Meja Jenerali. Narudia tena, Simba ameshinda michezo mingi kwenye uwanja wa Meja Jenerali akiwa anacheza na timu ambazo anakaribiana nazo viwango, aidha anazishinda viwango, lakini alivyokuja kukutana na baba wa mpira katika ardhi ya Tanzania ambaye ndio Young Africans, mabingwa hawa, alishindwa kufua dafu, alishindwa kufanya chochote. Aliongoza kwa goli 2, lakini Young Africans ikafanya comeback, ikarudisha zile goli na hatimaye ushindi tumeutangazia pale. Wewe ni shahidi. Goli alama moja tuliyoipata dhidi ya Simba pale Meja na alama moja tuliyoipata dhidi ya Simba pale New Amani, hiyo ndio imetupatia ubingwa. Kwa hiyo Simba katika uwanja wake wa nyumbani tulikwenda kumwadhibu. Natamani kuona hata mechi ya dabi twende tukacheze tena pale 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 tunaingia.
Mwende kwenye jumba lenu tena. Mkapigie pale pale.
TFF wameshazungumza kwamba huko utaratibu ambao wamekuja nao, kwa ule utaratibu kama utafatwa, kama watakwenda kwenye vyumba kuweka ulinzi na usalama wa kutosha, Young Africans hatuna shida, sisi tunaingia, lakini wachezaji wa Young Africans tumewatoa mbali. Let's say kwamba Peter Shalulile Shashaman umemtoa South Africa akiwa na medali ya klabu bingwa barani Afrika, alafu mlete akaingie kwenye nyumba, akaingie kwenye uwanja wa wanajeshi, alafu uwanja umetapakaa sumu ya panya, kunguni, mende, viroboto, alafu aende akaalishe. Nani kakudanganya? Lazima tuweke ulinzi wa wachezaji wetu. Young Africans ndani ya nchi, hata wale unaowatumia wewe kufanya miundombinu ya kuidhuru Young Africans, ndani yao ni Yanga kama maji tu. Utakoga utayanywa.
Kapteni, sasa mbona hachezi kapteni?
Naam. Sele bana, ni swala la muda tu. Moja kati hakuna aliyeshikilia batani.
Au kuna watu wameshikilia bado?
Lazima tuambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho mimi ninakikubali kutoka kwa kocha. Kocha Manqoba ni kocha ambaye ana misimamo yake. Kwanza amesema hakuna star. Lakini pili, anahitaji mchezaji ajitume, amuonyeshe kitu, aendelee kuingia kwenye mfumo. Kitu ambacho nimekipenda, Selemani Mwalimu kule alikotoka, wale watu bado wana vile viharufu harufu vya wekundu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Sele bado anakuendelea kukwiva huko. Anapikwa ili kutolewa, anatolewa ile rangi nyekundu.
Sele ukifanya hivi unakuta rasta zile kuna wekundu wekundu, ukifanya hivi wekundu wekundu. Kwa hiyo yupo anapigwa msasa, ahakikishe Sele anakuwa wa kijani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini kitu kingine, Selemani ukimsikiliza Magoli alisema hatuwezi kutoa bilioni 1 kwa sababu ya mchezaji kama huyu. Maana yake ukisikia hivyo unaelewa nini? Kwamba Simba ndo ashikilie button ikiwa hajatoa hata 100. Mangungu anasema huyu mchezaji usiniulize mimi, waulize Wydad kwa sababu ni mchezaji wao. Young Africans tumemtambulisha Selemani. Wewe ulisikia? Si uliona? Wewe uliwaona Wydad?
Sio kwenye screen, si mtambulisha.
Sisi tumemtambulisha saa ngapi usiku? Asubuhi. Asubuhi. Wakati tunamtambulisha alfajiri Selemani Mwalimu, uliwasikia Wydad kuja kutoa milio? Walizungumza Wydad chochote? Maana yake ni mali ya Young Africans ambayo haina mashaka. Umetia pesa baba. Ndani ya zile bilioni 15 hela inaongea. Sisi hatuna pesa za kukaa dukani, za kukaa benki. Kwa maana yake ni kwamba mashabiki na wanachama wa Young Africans msiwe na haraka. Mimi nimepokea simu nyingi kutoka Zanzibar kwa ndugu yangu Salma. Ananiuliza kapteni, mbona hatumuoni shemeji akicheza? Nawaambia msiwe na wasiwasi. Mtamuona Azizi, mtamuona Sele, kila aina ya mchezaji wa Yanga mtamuona. Ni vile tu mwalimu bado, na amewaambia ndio kwanza timu ina asilimia 25. Sasa 25 goli 4. Je, ikifika asilimia 50? 10. Hapa nakwambia 10. 10. Bilugha ya Arabia 10. Si unanielewa? Hey. Yaani nyingi. Tamwambia kitu kimoja. Umeichagua Simba kuwa sehemu ya kuishabikia iwe ikupe furaha, lakini nenda ukawe makini. Sasa hivi ukipaza sauti kuzungumzia mabovu ya timu yako, utatusumbua tulete chai kule Central. Mimi siji. Nimempelekea muhindi wa Simba chai, nimempelekea Malinya chai, nimempelekea sijui na nani, mimi nikiwa na Brown wa Wasafi. Tumepeleka chai pale. Lakini mwisho wa siku tumeshangaa tunamuona muhindi tu ndo katoka. Sijui wenzake wana hela, mbele wale wengine pangu pakavu wamebaki. Kwa hiyo kama unajijua familia yako haina hela, usianzishe vita na hawa matajiri ambao pesa zao ziko benki. Kwenye matatizo kama haya pesa zinatolewa benki. Wewe unaenda jela.
Asante sana.
Haya, asante.